Siku ya leo Novemba 16, Bodi ya Filamu kushirikiana na viongozi wa shirikisho la Filamu Tanzania akiwemo rais wa shirikisho hilo la filamu wamefanya mkutano na waandishi wa habari, lengo ikiwa ni kutangaza washiriki pamoja na filamu zilizofuzu katika mchakato wa tuzo za filamu fupi, filamu ndefu, makala, tamthilia na animation. Katika mkutano huo na waandishi wa habari pia wamepata nafasi ya kueleza jinsi ambavyo watu wangeweza kuwapigia kura waigizaji ambao wameweza kupita katika mchakato huu, lakini pia hata filamu ambazo zimeweza kupita katika mchakato huu ili ipatikane zile ambazo zitaweza kushinda tuzo ambazo zimekuwa zikiwania. Tuzo hizi ni za serikali ambazo zikiwa zimeanzishwa kwa mara ya kwanza na zikisimamiwa na Bodi ya Filamu, ambapo zimehusishanisha kategori mbalimbali ambazo zimetajwa na kuelezewa katika hatua tofauti tofauti.
Kwanza na furaha kubwa sana kwa sababu ukiwa rais unaongoza sekta ambayo sasa inaonyesha matunda na kukua, inaonekana ni jitihada ambazo unazifanya, lakini pamoja na watu ambao uko nao unaongoza wanaonyesha kwamba wanakuamini na wanakuunga mkono. Filamu ambazo zimetajwa hapo kwa kweli ni nzuri, na kama alivyosema profesa ni kweli kwamba zinaweza kushiriki na kushinda tuzo zozote duniani. Ni filamu za kimataifa ambazo zinaweza kutuwakilisha nchi kama nchi kimataifa. Kwa hiyo mimi kwa kweli natembea kifua mbele kuanzia leo. Yaani sasa hivi ukiniona mimi natembea yani kifua mbele ni kwa sababu ya kazi ambayo wenzetu watayarishaji wa filamu wa Tanzania wameweza kuifanya. Kwa hiyo niwashukuru sana, na najua mwakani mambo yatakuwa ni mazuri zaidi, kwa sababu kuna watu walikuwa wanaona tuzo mchezo mchezo na nini na nini, lakini baada ya kuona sasa watu ambao wanashiriki kwenye tuzo za mwaka huu na mshindi najua atapatikana kwa halali kabisa, kwa sababu mimi niko kwenye hilo eneo kuhakikisha tunapata mshindi ambaye atakuwa ni halali bila hata kupepesa macho, na kila mtu ataona kwamba kweli mshindi amepatikana.
Naitwa Gabriel Hoka Kasere, ni mtaalamu wa TEHAMA.
Okay, labda utueleze namna ambavyo watu wanaweza kupiga kura katika hizi tuzo za Bodi ya Filamu.
Ndio. Namna ya kupiga kura ipo, itakuwa inaelezwa wazi katika sinema zetu kwenye channel ya Azam, na kuna namba ambayo itakuwa inatoka. Unaweza ukatuma namba hiyo neno tuzo 2021, alafu mfumo utakurudishia linki ambayo ukibofya ile linki inakupeleka kwenye ukurasa ambao unaonyesha vipengele vya upigaji kura. Utachagua kipengele chako, ukichagua kipengele ambacho unakitaka kupigia kura, itakupeleka kwenye orodha ya watu ambao wamechaguliwa au nominated nani contestant au film ambazo zile ukizipata zile utachagua sasa ile ambayo unataka. Inapeleka kwenye ukurasa wa yule mtu au ile filamu ambayo inapigiwa kura. Alafu utabofya kwenye neno limeandikwa vote, sawa, yani piga kura. Ukishabofya pale, kama hujawahi kupiga kura itakupa ujumbe kwamba umeshapiga kura yako. Ukijaribu kurudia mara ya pili itakwambia umeshapiga, huwezi kupiga kura mara mbili. Hiyo ni njia mojawapo, lakini ukitembelea website yetu filmboard.go.tz utaona utaratibu jinsi ya kupiga kura, lakini vile vile ukiwa hapo unaweza ukabofya ikakupeleka kwenye linki vile vile ya kupiga kura. Kwa hiyo na zile linki ya kupiga kura tutakuwa tunasambaziana. Sio lazima uandike tuzo, unaweza tu ukiipata linki mtu akifuadia unaifuata inakupeleka pale pale unapiga kura.
Sawa, labda nikitaka kupigia kategori zaidi ya tatu tofauti.
Unaruhusiwa kategori zaidi ya tatu, hata zote ukapigia, ila kategori ile ile kwa contestant, kwa kategori ile moja huwezi kupiga zaidi ya mara moja.
Sawa, ni zoezi la upigaji kura litachukua muda gani? Linaenda kwa kipindi gani?
Kwa kipindi kuanzia kesho mpaka siku mbili kabla ya kilele cha tuzo.
Okay.
Itakuwa tarehe 18 Desemba.
Okay, kwa Novemba 16 mpaka Novemba.
Kwa hiyo tarehe 10 Desemba.
Okay. Hii tuzo inaanzia Novemba 17.
Hii Novemba. Lakini kilele cha tuzo ni Desemba 18.
Okay. Labda lingine la kuwafahamisha Watanzania kuhusiana na hili ni labda device ambazo zinatumika kwenye kupigia kura, mwenye kompyuta, mwenye simu, na ni za aina gani? Lazima ziwe smartphone tu ama hata simu za kawaida?
Ni smartphone, lakini unaweza ukapiga vile vile kwa sababu ni mfumo, unaweza kupiga hata kutumia laptop yako, iPad yako, iwe na iOS, Android, haina tatizo.
Okay.
Cha msingi uwe na data, ina maana kwamba wewe tumeenda kwenye, sababu ni mfumo unapatikana kwenye data.
Hamjaona namna ya kuweka kutuma hata kwa ujumbe wa message, yani kutumia hata simu ya kawaida?
Nimeshaeleza hilo kwamba kuna changamoto zake na gharama zilizopo na jinsi na spending pattern ya Mtanzania.
Okay.
Watanzania wengi sasa hivi hawanunui Hawana airtime, wanatumia mara nyingi bando. Sasa ukimwambia akate shilingi 150 kwa ajili ya kupeleka USSD inakuwa ni ngumu. Kwa hiyo makampuni ya simu kidogo imekuwa kuna changamoto na jinsi ilivyokuwa kwa haraka, na ndio tuzo ya kwanza inayoshiriki. Lakini mwakani tunaangalia jinsi gani ya kujipanga zaidi kuweza kuwa include ya watu ambao hawana smartphone.
Kwanza hongera, wewe ni miongoni mwa wachekeshaji ambao pia mmeingiza kwanza ile tamthilia yenu ya vichekesho, lakini pia umeingia kwenye kategori ya wachekeshaji ambao wanawania tuzo.
Yeah.
Tuongelee hilo hapo.
Sasa kwanza ni kumshukuru Mwenyezi Mungu kwamba mpaka kufikiriwa kuingia hapa, maana ilikuwa mchakato mkubwa sana. Filamu zilikuwa nyingi za kuchekesha, kuna wasanii wakubwa ambao hawakuwemo, walikuwemo lakini mpaka sasa hawakuwepo. Kwa hiyo walioingia ni watano, ambao ukizungumzia watano wenyewe kuna Kazoa, kuna Joti, kuna Kimbembe, sijui kuna dada anaitwa Grand yule, sijui kuna mwingine anaitwa nani. Kwa hiyo ni mchakato mkubwa sana. Kwa hiyo naweza nikasema kwamba kipengele ni kigumu.
Okay.
Yeah.
Utamkalisha Joti?
Wananchi ndio wataamua. Wataamua kwa sababu kutokana na kazi, kwa sababu ukizungumza Joti, Joti ameanzia zamani. Sisi ndio tulikuwa mashabiki zake na leo hii tunapambana naye. Kwa hiyo naweza nikasema kwamba Watanzania wanajua nini ninachokifanya. Kwa hiyo kwa support yao na support, nadhani hii itakuwa ni safari yangu kwenda juu zaidi. Kwa naomba support yao na naamini kama ikiwezekana pia naweza nikamkalisha kutokana na kazi ambayo naifanya kwa sasa hivi.
Sawa, kidogo tu kwa utani wako waonyeshe namna ya ucheshi wako watazamaji vile ambavyo unachekeshaga kidogo tu.
Naambiaje? Yaani chikukuu ni ubwabwa baba wa watu. Kwanza unakaja na mwanaume bila kumloga, mwanaume anatakiwa arogwe, umchike umchikike. Sasa hivi vinachelewa vinondo baba wa watu. Wewe.
Na kikawaida ni unaweza kumaliza kilo moja ya mchele ama ni maigizo tu?
Kwenye maigizo kilo 2 zinaenda.
Kwenye
Kwenye maigizo, kwenye maigizo.
Kwenye maisha halisi, maisha yako.
Kwenye maisha hapana. Uweze amini mimi na diet. Asubuhi ni juisi, mchana nakula mkate kidogo slice 2 na usiku nakula chungwa na lala. Ni hivyo maisha yangu yako kawaida. Lakini kwenye maisha ya kuigiza kilo 3 naenda ya wali kama kawaida tu.
Ishawahi labda kutokea siku ukaenda kwa marafiki zako ama ukweni ukapewa labda chakula ambacho kimekuzidi wewe?
Ukweli nikifika tu unajua hata mke wangu akiniwekea chakula kidogo sababu ananijua. Mama mkwe anatokea, mbona mwekee mwenzako kama hivyo kama mtoto mdogo, hebu mwekee kama mwanaume bwana. Na ikiwa msosi huo mpaka aruki mtu wa pili umuone.
Na unapeleka. Na unapeleka.
Upeleke naambia mpunguza bwana. Mambo gani? Mama mkwe anasema mweke baba kula. Kula. Basi ndio hivyo hivyo tu. Kiza kiza unapiga tonge moja, biashara imeisha.
Shukuru sana kaka.
Asante sana kaka.